Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Obeid Noel John, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu kwenye session yetu ya pili ya Who Are You, na leo nitakuwa nikikuangazia au nikikuonesha kwamba wewe ni nani miaka 5 au 10 ijayo. Natamani hili jambo utafakari kwa pamoja na mimi. Najua baadhi yetu tumekuwa mara nyingi sana tukitafakari, je, miaka 5 ijayo nitakuwa wapi au nitakuwa nani? Au miaka 10 ijayo nitakuwa wapi au nitakuwa nani? Lakini makosa ambayo watu wengi tunayafanya wakati tunajaribu kujitafuta au kufikiria sisi ni kina nani miaka 5 au 10 ijayo, huwa tuna consider au tunakumbuka background ambazo tumetokea. Wengine tunakumbuka marafiki tulionao, tunakumbuka idadi ya mara ngapi tumekataliwa, mara ngapi tumefeli na mara ngapi tumeshindwa kufanya mambo. Sasa changamoto kubwa ni kwamba mtu ambaye anafikiria miaka 5 au 10 ijayo huku akihusianisha hali ya familia yake, hali ya wazazi wake, watu waliokutana nao, marafiki waliokutana nao, mara ngapi amekataliwa, atashindwa kuona miaka 5 au ijayo yeye ni nani sawasawa, au atashindwa kujitafsiri sawasawa kwamba yeye ni nani miaka 5 au 10 ijayo. Na ukiangalia vizuri kwenye maandiko kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ukisoma Mwanzo sura 37 na kuendelea, utakutana na story ya mtu anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na uwezo wa kujitafsiri au kujiangalia au kujipambanua yeye ni nani miaka ijayo, japokuwa kwenye wakati husika na background yake ilikuwa haionyeshi kama Yusufu ni mtu mzuri au mkubwa baadaye. Ukisoma maandiko vizuri, Yusufu tangia akiwa mdogo kwao alivyoanza kuota ndoto alikuwa anapata rejection, lakini bado alikuwa anaamini kwamba kile ambacho Mungu alimsemesha kitakuwa kweli. Yusufu alitupwa shimoni, akauzwa utumwani, akapita gerezani, lakini mahali pote bado namuona akiwa na Mungu, na hiyo inaonyesha ya kwamba alikuwa ana uhakika kwamba kuna sehemu Mungu anampeleka. Kwa hiyo Yusufu hakushindwa kujitafsiri au kujielezea yeye ni nani baadaye kwa sababu ya background au familia aliyotoka. Sasa makosa ambayo watu wengi tumekuwa tukiyafanya ni kwamba tunajielezea sisi ni kina nani miaka 5 au 10 ijayo kutokana na namna ambavyo tumekuwa tukiishi au familia zetu. Mwingine anaangalia familia yake ni maskini sana, mwingine anaangalia amesha kukataliwa na mpenzi, mwingine anaangalia ameshawahi kuachika, amekataliwa mara nyingi, aliambiwa afai, hawezi akawa kiongozi akiwa chuo. Kwa anahisi hayo ambayo yalitokea ndio yatakuwa baadaye vivyo hivyo. Leo natamani uwaze kwa namna tofauti kidogo. Wewe ni nani miaka 5 au 10 ijayo, ukiondoa background yako, ukiondolewa mambo yote ambayo umeshawahi kupitia. Natamani ukae chini alafu ujifikirie bila kuhusisha jambo lolote ambalo umeshawahi kufanyiwa baya. Jaribu kukumbuka mambo yote mazuri ambayo umeshawahi kufanikiwa tu, alafu ukae chini ujifikirie wewe ni nani miaka 5 au 10 ijayo, kwa sababu Biblia inasema hivi, shetani amewapofusha fikra zenu. It means kuna uwezekano macho ya fikra za mtu yakapofushwa na mtu akashindwa kufikiria sawasawa kwamba yeye ni nani miaka michache au mingi ijayo. Kwa sababu hiyo sasa, natamani upate muda mzuri ukae chini ufikirie wewe ni nani, uweze kujielezea. Ukipewa nafasi ya kujielezea wewe ni nani, uweze kujielezea vizuri bila kuhusisha umaskini mlionao kwenu, bila kuhusisha jambo lolote ambayo baya limeshawahi kukuta kwenye maisha yako. Ukiweza kufanya hivyo, utakuwa una possibility kubwa sana ya kufanikiwa. Na nikwambia kitu kimoja, maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9, maandiko yanasema kitu cha ajabu sana. Nataka uone hapa alafu uone kwamba una nafasi kubwa sana ya kufanikiwa kwa namna ya ajabu na ya kipekee bila kujalisha umeshawahi kupitia nini. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Sikia kwa makini, hapa ndo pointi yangu ya msingi ilipo. Na kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na jamaa na taifa. Maandiko yanaonyesha ya kwamba Yesu alipokufa msalabani kwa damu yake ya thamani alitununua kutokea kwenye makabila yetu, kwenye jamaa zetu, marafiki, ndugu na hata mataifa yetu. Kwa maana hiyo, kama familia yangu ni maskini, haimaanishi miaka 5 au 10 ijayo nitakuwa maskini. Kama familia yangu, ndoa ya baba yangu, mama yangu, shangazi, mjomba ziliharibika, haimaanishi miaka 5 au 10 ijayo ndoa yangu itaharibika. Kama kwetu hawakusoma, haimaanishi na mimi sitasoma. Hayo yote ambayo yamewahi kutokea, mimi nimekombolewa kutokea huko kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna uwezekano nikafanya mambo ambayo kwenye familia yangu hayapo, kwenye nchi yangu hayapo, kwa jamaa zangu na marafiki zangu hayapo. Kwa hiyo acha kujidefine, acha kujitafakari, acha kujitafsiri na kujielezea na kuishi kama mtu kujielezea kutokana na yale mambo ambayo Umeshawahi kupitia au watu wamekuwa wakikutamka nayo. Wewe ni mtu wa tofauti sana na una uwezo wa kuleta matokeo ya tofauti kabisa na familia yako na rafiki zako na jamaa zako na chuo chako na nchi yako. Nini ufanye? Kaa chini, alafu jua kabisa kwamba damu ya Yesu ilikununua, na kama ilikununua basi una uwezo wa kuwa na hatima bora kabisa mbele ya maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Na kuombea kitu kimoja, utakapokaa chini na kutafakari, Roho Mtakatifu akusaidie ndani mwako, macho yako yafunguke, uanze kuona baadaye sawasawa. Nikisema macho yako yafunguke, simaanishi lazima unapokuwa unaomba au unapokuwa umetulia lazima uanze kuona maono ulimwengu wa roho. Nikizungumzia kufunguka kwa macho yako ya ndani, namaanisha pia uwezo wako wa kufikiri sawasawa kwa habari ya kesho yako. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akusaidie unapokaa chini, macho ya fikra zako yatiwe nuru kwa jina la Yesu, na uanze kuona miaka yako 5, 10 ijayo bila kuhusisha tukio lako la kubakwa, la kutolewa usichana wako, au la kuteswa kwenu, kufukuzwa kwenu, kufiwa na wazazi na chochote kile. Mungu akubariki. See you to the next session.